Hivyo ndio pesa inaingianga. Hivi ndio pesa huingianga. Nikiambianga majamaa hawataki kuamini hivi ndio huwa wanatengenezanga pesa. Sasa angalia bibi amelala, yeye ngoja kesha aniambie pesa ya maziwa iko wapi. Hajuangi vile huwa na struggle kupata pesa. Unaona yeye amelala saa hii.
We, bei kwani unapiga kelele nini? Mbona una focus na lapi yake?
Baby, kuna kitu kingine hapo ilikuwa inanichekesha.
Azi,
Kuna series fulani nilikuwa na watch hapa, ilikuwa inanifurahisha.
hapana. We, tuweke hizi vitu kando wake tulale. Wewe una focus hizi vitu. Sasa hii ni time ya mtu anafaa kupumzika alale. We, tulale.
Sasa kama umechoka babe, si ulale. Mimi hata bado sijachoka, sifili kulala.
Uh-uh. Una focus kwa lapi nini? Sasa hii unafaa kupumzika hata kama pesa zikuje.
Lakini sasa nikuuliza aje?
Acha pesa zikujie zenyewe.
Acha nikuulize babes. Kesho morning ukiamka unaanza kuuliza pesa maziwa iko wapi? Mtoto atakula nini?
Eh, but si hiyo ni responsibility yako. Sasa hii ni time ya kulala. We lala.
Ati responsibility yangu.
Eh, hiyo ni responsibility yako. We lala.
Hivyo mimi nilikuleta kukulisha tu peke yake.
Eh,
Hii kazi inakuwa ngumu sana kwa wanaume.
nini unapigia watu kelele? Ulale.
Ati yani mwanamke wewe kazi yako tu ni kulala alafu unaanza kuniambia ati mwanaume ndio responsibility yangu. Kweli ya mc Rapho hii ndio maana nilikuwa natafuta. Kibarua imekuwa kwangu. Nikakubali kutoka nyumbani juu maisha ilikuwa imeniremea. Nikaamua kwenda jiji at least nione kama maisha itakuwa sawa, itakuwa soft. Then nikuje kusaidia wazazi wangu. Mbona hii maisha inanigonga? Hata waisaisuru. Acha nipambane juu mimi ndo nilikubali kupambana na hii maisha.
Madam pause.
Sawa. Kila ninapolala usingizi sipati. Mahitaji inanikalia. Mamangu akipiga simu kutoka nyumbani sishiki. Kwa sababu ya mke. Mbona niyapitie haya? Si ni saa ngapi? Babe. Babe.
Ni nini mbaya na nini mbaya? Nauliza nini mbaya?
Nimepigiwa simu. Babe.
Ni saa ngapi?
Cheki, nimepigiwa simu.
Ni saa ngapi? Mhm.
Ni kuna nini fulani hapo nilikuwa nafanya kwa staff. So, nimepigiwa simu niambie niingie tu saa hii saa hii. Kuna emergency.
Wewe ni nini mbaya na kazi?
Please, babe. Kazi ndio inafanya tusonge na life yetu.
Ah ah.
Kazi ndio itafanya tukule. Na kazi ndio inafanya maisha isonge.
Unajua hapana, like uwe kazi, kila kitu unaniambianga tu kazi. Huu hakuna siku yenye utainiambia babe tulale haki hadi asubuhi, tuende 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 hata tuenjoy huko restaurant. Ni nini wewe?
Si kubaya babe, unaweza sema si focus na life yako but na focus na life yako, lakini venye kazi ndio muhimu.
Eh, hapana, kazi kazi, we kazi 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 tu. Mimi ni kama hadi uliniwanga tu kuniweka hapa kwa nyumba na food tu.
Babe, unaona nini? Nisipoenda kazi, hakuna venye mahitaji yetu itaendelea. Hakuna venye tutaweza pata mahitaji. Wazazi nyumbani wananitegemea.
Wazazi wanakutegemea nini? Si wao pia wajitegemea.
Mzazi alinizaa, nikatoka nyumbani akaniombea mema niende kwa kupambana na maisha.
Ah ah, mimi sasa kwanza uliniambia tutaenda Dubai lini?
Babe, acha niamke, nataka uniweke maji nioge.
Nikuwekee maji? Ah, ngoja. Unasema nini? Mimi niamke nikuwekee maji? Kijana wa mwenyewe hauna mikono? Ha? Hauna macho? Macho yako haioni? Kijana ndio ile gas. Jiko washa. Hmm? Maji iko huko. Unataka nikwambie pia maji iko wapi? Eh? Miguu uko nayo na mikono uko nayo. Weka maji uoge. Watu wengine mnapenda tu kudisa. Ati bebu niwekee maji. Bebu niwekee maji nini? Nilikwambia tuende Malaysia ukakataa. Sasa unaniambia nikuwekee maji. Mimi hizi kazi zingine siwezi fanya, acha kunisumbua.
Mbona ile life inanigonga hivi? Niliambiwa bado muda yangu ya kuoa bado haijafika. Nikaona bibi nikasema nimeona nyota yangu. Sikukumbua mawaidha nilikuwa nimepewa kutoka nyumbani. Lakini bado maisha ni mapambano. Itabidi nijitahidi niwezavyo ndio na familia iweze kukula. Nisaidie na wazazi wangu nyumbani.
Aki musacha ekeneke kone na nyomete nje na nyomete bana osena ero nyomete ekeneke kone na nyomete kaki. Ameacha nguo nje hadi zimekauka na mvua inataka kunyesha na hayuko. Kwangu leo akuli. Kwangu akuli leo. Aye. Mwana obosiboli bono nkinachite korigia iga iga gaki. Bono omosacha bono gose ninki? Amarangeti nanekerete korwa ekemambia taranora. Hajaanua kila kitu, yani venye niliacha hadi nguo za mtoto na hadi vitambaa mtoto analalia. Sasa obona amaete buya. Yani rana runko makori baka. Rana runko makori. Eke nakukere egekerete. Atarana chianga chia omwana korwa isiko baka ebitambaa bia omwana. Omosacha nsairete abana, nsairete abana. Oyo tamaete. Anijui. Nyumba haijapanguzwa. Hakuna kitu yenye imefanyika huku. Naona bagi na ni ya mgeni mwenye viatu. Ehe. Like babe. Babe. Naenda siku moja unaleta bibi kwa nyaa. Amka. Amka tafadhali. Amka. Like ina amka. Nenda siku moja unaletwa kwa nyumba mama. Akukwambia uko na hata nguo za watoto, uko na vitu za watoto huko?
Bibi mama ni nini?
Aje unaweza nifanyia hivi mama? Babe, siku moja alafu ushaleta mwingine.
Hani, huyu ni jirani yako ama ni nani?
Mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake. Mimi ni bibi yake.
Bibi yake?
Tumezaa na yeye watoto wanne. Angalia tumbo. Nimeisha, ameweza kuwaleta nyinyi.
Hani, kwani umeoa? Kwani umeoa hani? Mbona hukuniambia umeoa? Aliniambia hajaoa.
Hivi ndio unafanyanga vitu. Nenda na kutafutia, natafutia watoto wangu. Alafu natumia hizo pesa kuleta vitu kwa nyumba.
Ah, ah, tafadhali mama, tafadhali mama, usiniite vitu.
Huu kwanza si mtu.
Mimi mwenyewe amenizalisha mtoto.
Msichana, acha nikwambie.
Ah, ah. Unaniita mimi niko na mtoto.
Uko na mtoto pia?
Imagine amenipea mtoto wake. Kwanza alinipea kaa niko shule.
Kai. Unaweza fanya vitu kama hizi. Niko na watoto wanne. Saa hii wako kwa jirani. Manguo niliacha juzi nje ziko. Mbona unifanyie hivi? Mbona unifanyie hivi?
Babe, mbona hukuniambia? Babe, hukuniambia uko na familia.
Mbona unifanyie hivi?
Babe, mbona hukuniambia kama uko na familia yake?
Ongea kitu.
Hani, hani siongee.
Say something.
My head is just a confusion.
Say something. Nenda wapi na watoto wanne?
Fanyaje?
Babe, uliniambia uko na mtoto wangu pekee.
Nenda wapi na watoto wanne?
Mbona unifanyie hivi yani?
Nenda wapi na watoto wanne?
Fanyaje?
Nenda wapi?
Weenda.
Nenda wapi?
Babe, unaniambia nitoke.
Go ahead.
Babe, unaniambia nitoke kwa nyumba yako.
Nenda wapi na watoto wanne? Mbona unifanyie hivi?
Babe, mtoto wako unachukua wapi?
Mbona uniharibie maisha?
Mtoto wako unachukua wapi babe?
Mbona uniharibie maisha?
Mbona unidanganye? Mbona unidanganye I'm your queen na mtoto watu ni prince. Ye tuko na familia ya watoto wanne. Uko na familia ya watoto wanne babe, na unanidanganya.
Mbona unifanyie hivi? Mbona uniharibie maisha?
Sawa. Sawa.
Mbona uniharibie maisha?
Sawa. Hii ndio maisha.
Nilikuwa mrembo. Si ati sura sikuwa nayo.
Hii ndio maisha babe.
Nimezeeka.
Unifukuze, uniambie mimi nitoke, si ndio?
Nimezeeka ndio unaniambia niende.
Uniambie mimi nitoke. After kunipea mtoto wako babe. Babe, unajua nilifukuzwa kutoka nyumbani juu sababu ya mtoto.
We mama, weka. Acha niende na watoto wangu.
Mama hapana.
Acha tu niende na watoto wangu.
Be, at least mimi niko na mtu mmoja.
Acha tu niende na watoto wangu.
Ah,
Niachilie. Usinishike wewe. Usinishike.
babe, babe, unamwomba msamaha babe, na mimi huwezi niomba.
Nimechoka, lakini nimechoka. Unajua si wewe peke yako. Si wewe peke yako mama.
Anakuomba msamaha na mimi ndio maana niko na mtoto wake.
Kuna Alice. Nimechoka.
Get out.
Like nimechoka na
Get out.
Babe, babe unanifukuza.
maisha. Acha tu ukae. Kaa. Kaa mami.
Get out.
Acha nikwambie. Kuna Alice.
Kwanza at least mimi yake.
Get out.
Kuna Alice. Mbona mimi nimechoka?
Go. Go. I'm sorry. I'm sorry.
Babe, I'm sorry.
Wewe niwekea nimechoka.
Niachilie.
Babe, I'm sorry. I'm sorry.
Niachilie.
Babe,
Watoto wanne.
I'm sorry, babe. I'm sorry. Babe, I'm sorry. Babe,
Tena imelaliwa. Hiti imelaliwa, yani ni naosha na naeka inakuja inalaliwa. Ni sawa. Wanaume huku nje sijui wanatakanga nini. Nimelisha mwanaume like watoto mi ndo nalisha, namlisha, namwacha kwa nyumba, like inakuja napata watoto kwa jirani. Ni sawa, maisha inaendelea. Ni sawa, ni sawa.
best.